KTN.
On December 6th, 2024, the Supreme Court awarded Owino Uhuru slum residents in Mombasa 2 billion shillings in compensation for lead poisoning, bringing an end to an 8-year legal battle.
However, 3 months later, the victims are still waiting for the government to act on the ruling.
As Tobias Chanji reports, here is Tobias Chanji on the victims' harrowing experience.
It is a Sunday afternoon, and representatives of the Owino Uhuru victims have gathered in a hotel, sharing their painful experiences as they anxiously await a response from the government.
Kwa hivyo vipimo venye vilipimwa na ile percentage yenye ilikuja kwa ile ya kiafya na kibinadamu, ilikuwa sijui niko wapi, lakini nashukuru Mungu penye amenifikisha.
Ambapo mimi kama mzee mtaa niliona kama mimi sijapatikana, lakini baadaye nikuja kajua nimepatikana na hii kitu na akaniumiza bila nimeniumiza.
Na natumaini Kelvin ni kumwombea, sababu sijui maisha yake ya siku zijazo itakuwaje, sababu kwa mwili wake kilichoingia kwa mwili wake ilikuwa hatari kwa maisha yake.
Despite the court's directive, neither the government nor Awiti Bolo, the politician who owned the lead smelting company found culpable, has made any effort to compensate the victims.
Tunaomba wale wanahusika tuweze pata compensation yetu, ndio tuweze jisaidia kwa mambo ya madawa na mahitaji mengine, kwa sababu bado mtaa wetu watu wako chini, hata madawa hawapati.
Na pesa ya kusafisha mazingira imepungua kutoka 700 million mpaka 350 million. Tunajua ya kwamba Metal Refinery na Penguin Paper and Book Company hawakujishirikisha katika kesi ingawa tuliwashtaki, na kwa hivyo hata ingawa walipewa ile 50%, tunajua hakuna vile tutapata ile 50%.
The Center for Justice, Governance and Environmental Action, which spearheaded the court case against the government, warns that more lives could be lost if funds for treatment are not released urgently.
Owino Uhuru saa hii zaidi ya wananchi 100 walishaaga maisha, na watoto, tumepoteza watoto zaidi ya 300 kwa vifo ambavyo viko related na lead poisoning. Na kwa hivyo wale ambao wamebaki wengi bado ni wagonjwa na wanahitaji matibabu, na hizi fedha zitaenda kuwasaidia pakubwa.
Tobias Chanji, KTN, Mombasa County.